Lakini kubwa zaidi nitaka tu nijue issue ya kesi za wale issue ya TCRA, wale watuhumiwa sita pamoja na Maua Sama na Soudy ambao jana nasikia wameachiwa kwa dhamana.
Kimsingi kuna mambo kadhaa. Wakina Shaffih Dauda na wenzake pamoja na MC Luvanda na wengine waliokuwa na kesi ya TCRA walifikishwa mahakamani Jumatatu na kusomea mashtaka yao, na mwisho wa siku walifanikiwa kupata dhamana mbele ya Mheshimiwa Hakimu Rwezira, naye mwisho wa siku aliweza kupata dhamana kwa makosa hayo, ambao wote kwa pamoja makosa yalikuwa yanahusiana na vitu vitatu. Kwanza, tuhuma za kuwa na online TV ambayo haina leseni ya TCRA, lakini pia kuwa na website ambazo hazijasajiliwa kwenye TZ domain ambazo ni www.tz.com. Kwa hiyo wengi walikuwa wana .co.tz. Sheria inataka kila mtu asajili .co.tz na sio .com. Kwa hiyo walituhumiwa kwa hivyo. Kwa hiyo bado wana tuhuma ambazo ziko mahakamani. Kwa hiyo wote, yani mashtaka yote yamebase kwenye hizo sheria za TCRA. Lakini wote kwa pamoja walifanikiwa kupata dhamana ikiwa pamoja na Soudy Brown. Waliokamatwa sasa, Soudy Brown baada ya kupewa dhamana alirudishwa kituo cha polisi akituhumiwa bado na shtaka la kuharibu pesa. Lakini kwa siku ya jana jioni walifanikiwa kupata dhamana ya polisi. Kwa hiyo walipata police bail na kupewa dhamana ya kipolisi. Kwa hiyo hivyo pale watakapohitajika wanaweza wakakamatwa. Kwa hiyo nasema kwamba wale wengine watatu ambao ni Soudy Brown, Maua Sama pamoja na meneja yake Fadhili Kondo bado walikuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi. Kwa siku ya jana walifanikiwa kupata dhamana ya polisi na hivyo wakawa huru, na hivyo jeshi la polisi likiwataka watakuja muda wowote. Kwa hiyo mpaka sasa hawana kesi ambayo iko mahakamani ambayo inawatuhumu kwa kuharibu pesa. Kesi iliyopo ambayo bado iko polisi, na kama polisi wakifanya upelelezi wao wakikamilisha watachukua hatua wanazostahili kuzichukua. Lakini so far hawana kesi mahakamani juu ya kuharibu pesa. Kwa hiyo kama watapata hilo itakuwa ni swala jingine. Lakini pia wakina Shaffih Dauda, wakina MC Luvanda na wengine MX ni watu ambao wana mashtaka bado ambao bado hajathibitishwa. Kwa mahakama ndio itapima kama ni kweli au sio kweli, website ni kweli na sheria kama zipo sawa au haziko sawa, ni jukumu la mahakama ambayo itaamua. Lakini tunaishukuru sana mahakama kwa namna ambavyo ilichukulia hili jambo, mahakama ya Kisutu kwa namna ambavyo ilichukulia hili jambo. Kwa hiyo nasema kwamba wale wengine watatu ambao ni Soudy Brown, Maua Sama pamoja na meneja yake Fadhili Kondo bado walikuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi. Kwa siku ya jana walifanikiwa kupata dhamana ya polisi na hivyo wakawa huru, na hivyo jeshi la polisi likiwataka watakuja muda wowote. Kwa hiyo mpaka sasa hawana kesi ambayo iko mahakamani ambayo inawatuhumu kwa kuharibu pesa. Kesi iliyopo ambayo bado iko polisi, na kama polisi wakifanya upelelezi wao wakikamilisha watachukua hatua wanazostahili kuzichukua. Lakini so far hawana kesi mahakamani juu ya kuharibu pesa. Kwa hiyo kama watapata hilo itakuwa ni swala jingine. Lakini pia wakina Shaffih Dauda, wakina MC Luvanda na wengine MX ni watu ambao wana mashtaka bado ambao bado hajathibitishwa. Kwa mahakama ndio itapima kama ni kweli au sio kweli, website ni kweli na sheria kama zipo sawa au haziko sawa, ni jukumu la mahakama ambayo itaamua. Lakini tunaishukuru sana mahakama kwa namna ambavyo ilichukulia hili jambo, mahakama ya Kisutu kwa namna ambavyo ilichukulia hili jambo ambalo limesaidia wengi wao kupata dhamana. Mpaka sasa wamekuwa wako nyumbani kwao wakisubiri kuangalia kama kuna kesi watakuja kuendelea nazo.
Okay. Nataka turudi kwenye Maua Sama na Soudy Brown. Issue ambayo inazungumziwa, wanatuhumiwa, hata mwanzo ilizungumzwa kwa kukanyaga pesa na kuharibu haribu. Labda kwa upande wako wameachiwa na jeshi la polisi kwa dhamana. Kisheria zinasemaje sasa, wanaweza kuitwa kwa muda gani na hii process itakuwa muda gani?
No, ni jeshi la polisi ambalo linaamua muda wote wa kuwaita. Wao wakiona muda wanahitaji watawaita, lakini so far bado ni tuhuma za kuharibu pesa ambazo mahakama itaziangalia. Lakini sheria kifungu na 332 cha capital A cha Penal Code sura namba 16 sheria za Tanzania inakataza kuharibu pesa, kuifanya pesa isitumike, kuishusha thamani pesa ndio jambo ambalo linakatazwa na sheria. Kwa hiyo kama ni wao wametenda ni jambo ambalo lingine. Kwa hiyo lazima mtu ametenda, lakini pia lazima pesa hizo ambazo zimeharibika zionekane mahakamani kwamba ni hizi ambazo zimeharibika na aliyeharibu ni huyu na aliharibu kwa makusudi ya namna hii na hii na sio bahati mbaya. Hayo ndio mambo ambayo mahakama itaangalia. Je, alikuwa na dhamira ya kuharibu? Dhamira yake ilikuwa nini? Je, ni kweli ni pesa hizo? Na kama kweli ni pesa ni zake na ni kweli ameziharibu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio mahakama huwa inapima na kuangalia kwamba huyu kweli ametenda, huyu hajatenda kosa.
Okay. Kwa lini sasa wataitwa ama taratibu zikoje?
Bado ni jeshi la polisi ambayo ina jukumu la kuwaita. Kwa hiyo so far hawana tarehe ya kuitwa. Kwa hiyo wao wakiwataka watapigia simu kama walivyoita mara ya kwanza, kwa sababu hawa ni watu ambao ni maarufu, watu ambao wanajulikana, watu ambao wanaweza kukimbia kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo wakihitajika watakuja polisi, wala sio jambo ambalo ni la ajabu.
Okay. Labda nini wito wako sasa kwa wasanii ambao wameonekana wakichezea sana pesa mtandaoni kwa namna yoyote, kwa sababu ni wanasheria na unatambua sheria, labda nini wito wako sasa?
Na mimi nafikiri watu wazingatie sheria. Sheria inakataza kuharibu pesa. Kwa hiyo watu wasiharibu pesa. Hilo ndio jambo ambalo linakatazwa na sheria. Lakini kwa namna nyingine yote waendelee tu kuheshimu sheria za nchi, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inasema kila mtu ana wajibu wa kuheshimu katiba, sheria. Kila mtu yoyote, haijalishi ni nani, waziri, mwanasiasa, mwanasheria, mwanamuziki, bongo movie, kila mtu ana wajibu wa kuheshimu sheria bila kujali ni mtu wa namna gani.
Okay, asante sana.
Haya, asante.